Mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Jina langu ni Caroline Mogure nikisaidiwa na mwelekezi wangu ambaye ni Faith Celine Ekoto. Baadhi ya viongozi kutoka eneo la Magharibi wamekashifu fujo zilizotokea katika hafla moja ya mazishi eneo la Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia. Vurugu hizo zilishuhudiwa baada ya kuzuka kwa tofauti baina ya wafuasi wa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na wale wa gavana wa Trans Nzoia George Natembea. Wawili hao wamekuwa wakilumbana kutokana na uongozi wa jamii ya Mulembe. Mwandishi wetu Felix Wanjala anazamia taarifa hiyo.
Vurugu zilizotokea katika kaunti ya Trans Nzoia baina ya wafuasi wa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na gavana George Natembea zimekashifiwa na baadhi ya viongozi kutoka eneo la Magharibi ambao wamesema siasa za fujo zilipitwa na wakati.
Jambo langu ambalo nataka niweke kwa viongozi wa Luhya. If we go to Central Kenya today, kuna vita iko kali sana, lakini hautaona wanapigana mbele ya watu. If you go to Nyanza, kuna ile succession politics ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, lakini hautaiona Wajaluo wanapigana kwa walio wengi. Lakini fwe babu kusoko kawaida. Kuicha kutumbula newe bakali, na hiyo ni kitu ambayo inatakana kama vijana sasa we need to take charge.
Viongozi hao walizungumza baada ya kukutana na vijana kutoka katika chama cha Ford Kenya eneo bunge la Webuye Magharibi, wakiongozwa na mwakilishi wa wadi ya Matulo Steven Kaisar na mwenzake Olkaria kutoka kaunti ya Nakuru Peter Palanga, ambao wamewataka viongozi kuwa na heshima katika hafla za umma.
Kama viongozi tunataka kukashifu mambo ya vita, tunataka kukashifu mambo ya kupigana hivyo hivyo. Tunataka kuona kwamba tunakuwa na mipangilio ya kuleta jamii zetu pamoja ili ifikapo 2022, 2032 sisi tutakuwa tumeiva na tumetosha kujitosheleza na kuwa na kiongozi wetu.
Aidha, viongozi hao wameitaka jamii ya Mulembe kushirikiana kwa kufanya kazi pamoja ili waafikie malengo yao kama jamii. Kadhalika wametoa wito kwa vijana kujitokeza ili kuwania nyadhifa mbalimbali nchini.
Changamoto ambayo inapeana kwamba viongozi wetu, watu ambao wanaotuongoza, ni kwamba wacha sasa tuanze kuhamasisha watu wetu waanze kujitambua kwamba we need to work together.
I want to say this. Baba ya Roma ni kiongozi wa kitaifa ambaye anaongoza Kenya mzima. Nono vi politics yenye wanataka kujaribu kumrudisha akuwe politician wa village, tunaikataa katika jina la Yesu.
Amen.
Tunataka Baba wa Roma aendelee huko, apambane, aende kwa maeneo mengine. Hii Bungoma tuachie.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ametofautiana na gavana wa Trans Nzoia George Natembea kuhusu mwelekeo wa uongozi wa eneo la Magharibi. Natembea amekuwa akimkashifu Wetangula kwa kufeli kutekeleza wajibu wake wa kuwafanyia wananchi maendeleo licha ya kuwa uongozini kwa muda mrefu.
There should be no sacred cows popote nchi yetu. Hii Kenya ni nchi ya amani. For us to grow, tunahitaji amani na heshima kati ya wananchi.
Wanafikiri kwamba wakileta vita na watu kupigana kumwaga damu ati kwamba ile mchakato utasimama. Ndio mkoko amealika maua. Mambo ndio imeanza sasa, na hii vita tutapambana mpaka ile siku ambaye jamii yetu itakuwa liberated kutoka kwenye lindi la umaskini.
Siasa hizo za ubabe zimechacha miaka 3 kabla ya kuandaliwa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, ambapo Natembea anashinikiza kuwa jamii hiyo pia ina uwezo wa kuongoza taifa hili. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.